Hata uriari tumeshangaa.
Yo mwatira bwana. Ntagorera zairo imbo nsano imwe. Oikarita nini ira.
Kidole murume. Nani abitetie?
Naambia uko na corona wao.
Mimi nilikuwa nimetoka na bibi yangu kutoka Malindi nimlete nimpumzishe hapa Kenjai, hapa Nairiri, hapa nyumbani. Lakini nimekuja hiyo yote, nimekuja nimefika mpaka nimefika Meru County. Tumetoka Malindi. Nimefika Meru County. Kufika Meru County ndio nimeambiwa siwezi ingia kwenda kumzika mpendo wangu. Nimekuja, polisi wale walikuwa hapo wakatuambia mpaka mwili ushuke urudishwe ama turudi ama tushukishe mwili. Mimi na watoto wangu na mama tufanye nini, tukuje tuzike mwili. Lakini watoto wangu ni wadogo, hawezi kuja na mama hawezi kuja kwa sababu kulikuwa usiku. Kulikuwa kama kitu saa 5. Saa 5 kufika hapa na kulikuwa kunanyesha. Sasa huwezi ende kuchukua watoto uriski kukuja na watoto mpaka hapa. Ndio nikaamua nikaambia mama arudi Malindi, mimi nitachukua hiyo jukumu. Ndio nikakuja nikapewa gari na mkubwa wale alikuwa hapo, akaniambia gari itakupeleka mpaka police post ya Kianjai. Nilipopewa police post, nilipofikisha police post, nilikuwa nimeambiwa kuna gari itakuwa imenisubiri hapo. Ile gari ilikuwa inanisubiri pale, nikifika pale hakuna gari imenisubiri. Unaona? Hakuna gari imenisubiri hapo. Sasa mimi nimekaa hapo, nimekaa, hakuna gari inakuja, nikashukishwa mwili wangu chini na kuna mvua. Unaona? Nikanyeshewa, tumenyeshewa kutoka hiyo time hiyo nilifika saa 8, nikanyeshewa mpaka saa 12, mpaka saa 12 asubuhi.
Ni mvua tu inaninyeshea na niko na mwili. Bibi yangu ako hapa na mimi niko hapa, nikabidi nikae nimuingishe chini ya lori at least. Ile chini ya lori nimuingisha pale katikati karibu na tank, kukajaa maji. Nikavuruta sanduku tena, nikakuja nikaweka hapo nyuma kidogo. Lori yenyewe ndio hiyo, maji imejaa kwa hiyo lori. Si unaona lori imefunguliwa juu. Ikaingia yale maji ya mvua nikaanza kutumwagia maji tena. Sasa mimi hiyo kitendo si kitendo kizuri. Na vile nimefanyiwa na serikali ya Meru si vizuri. Naomba wasifanyie mtu mwingine kitu kama hiyo nimefanyia, kwa sababu si haki. Na ule ni binadamu na kila mtu ana haki yake. Na wale watu wanaweza, na wale watu vile wamefanya, ule ni bibi yangu na nimepewa mimi nikuje naye mwenyewe na sanduku. Iwapo ningekuwa na akili kidogo nijirushe chini kwa hiyo gari, kwa sababu gari ilikuja funikwa na sina askari hapa, askari wako mbele kwa sababu wanaogopa nishikwe na corona. Na mimi niko na barua zangu zote za corona, hizo zimepimwa kila kitu, documents zangu ziko hapa zote. Unaona? Si ati tumekuja sijachukua sheria, nimefuatilia sheria ile inastahili ifuatiliwe. Na nimefika mpaka nyumbani, na nikufika nyumbani ndio nimerudishwa. Sasa nauliza serikali ya Kenya ama Kenya ama Meru na hao wengine ni tofauti, kwa sababu nimepita kaunti zote hizo mpaka nimefika hapa ndio ninarudishwa. Ile kitu ambayo nauliza, lakini kitu ambayo naomba isiye katendeka kwa mtu mwingine, kwa sababu yangu yameisha na nimemzika bibi yangu vizuri, lakini naomba isifanyike kitu kwa mtu mwingine, mtu mwingine yule yote. Asante.
In our fight for COVID-19, we found it necessary to turn back the bus on the account that the rules that we have but regarding the burial or regarding gatherings is that we are allowing only a maximum of 15 close members of the family to bury their loved ones. So we did not find it necessary to allow the whole 33 people who had traveled from Malindi for the burial. However, we were able to provide transport for the body and facilitate one close relative of the deceased, and we facilitated the transportation of the body to Tigania West. On the same breath, I want to appeal to our residents of Meru County that we need to observe the rules and regulations that have been given by the government pertaining transportation and laying to rest of our loved ones. We need to also work closely with the local authorities, the local administration. In case you have lost a loved one, just involve the local administrators, the local leaders. We shall assist you organize a send-off, a decent send-off for the deceased person, and also ensure that we don't break the rules and the regulations that have been put during this time of COVID-19. Also, I would like to say that as a Meru County, we need to continue observing the laid down regulations by the Ministry of Health, because we are one county that is interacting very, very closely on day-to-day basis, actually, with the outside world, and more so the counties that have recorded very high numbers of COVID-19 cases. I think that.